Wagombea wenza wa nchini Marekani Mike Pence wa chama cha Republican na Tim Kaine wa chama cha Democrat wamelumbana katika mdahalo wao wa kwanza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Mada kuu zilikuwa ni ugaidi na uhusiano wenye utata kati ya Marekani na Urusi. Wafuasi wa pande zote mbili walidai ushindi katika mdahalo huo. Haiti imekumbwa na kimbunga kikali huku watu watano wakiripotiwa kufariki. Misaada pia imeshindikana kufikishwa katika sehemu zilizoathirika zaidi. Kimbunga Matthew kimezikumba nchi kadhaa katika eneo la Caribbean. Umoja wa Mataifa waionya Urusi kwa kutumia silaha za kuteketeza katika mji wa Aleppo nchini Syria. Vurugu zimezidi kushamiri baada ya mazungumzo ya kusitisha mapigano kusambaratika mwezi uliopita. Marekani nayo imesitisha mazungumzo yake na Urusi kwa kuwa taifa hilo limeshindwa kuishawishi serikali ya Syria kusimamisha mashambulizi dhidi ya raia wake. Vyama vikuu vya upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaitaka jumuiya ya kimataifa kujadili tatizo la uchaguzi nchini humo. Tokea lilipopata uhuru wake kutoka Ubelgiji mwaka 1960, taifa hilo halikuwahi kuwa na uchaguzi wa amani. Hivi karibuni Rais Joseph Kabila alitangaza uchaguzi ujao utaahirishwa ili upatikane muda tosha wa maandalizi, lakini upinzani wanasema anauchelewesha kusudi aweze kusalia madarakani. Leo treni mpya zitaanza safari kutoka Ethiopia hadi Djibouti kupitia njia mpya iliyojengwa na kampuni za Kichina. Ni safari ya masaa 10 na inatarajiwa kuimarisha uchumi wa mataifa hayo.